Nchi tatu za Afrika kwa maana ya Tanzania, Kenya na Ethiopia. Ni siku muhimu kwa sababu tunalo tatizo kubwa katika Afrika na duniani kote, tatizo la wahamiaji haramu. Na tatizo la wahamiaji haramu linalotusumbua kwa sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania ni wahamiaji haramu wanaotokea Ethiopia. Wakitoka Ethiopia wanapita nchi ya Kenya, alafu wanakuja kwetu. Serikali hii ya awamu ya tano lazima tupambane na uhamiaji haramu. Na uhamiaji haramu huu ni miongoni mwa makosa ambayo yanavuka mipaka na ni makosa ya jinai. Uhamiaji haramu unahusisha watu wenye fedha, unahusisha madalali katika hizi nchi. Kwa hiyo unapohusisha madalali, wakati mwingine katika nchi yetu kuna madalali ambao ndio wanawapokea hawa watu, wanawahifadhi, wanawasaidia namna ya kusafiri kwenda maeneo ambayo wanakwenda. Lakini niseme bayana kwamba idara yetu ya uhamiaji katika kipindi chote hiki wamekuwa mstari wa mbele, licha ya mipaka yetu kuwa ni kubwa, kupambana na wahamiaji haramu, na pia kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi. Mmekuwa mkishuhudia Watanzania tunakamata wahamiaji haramu, wengine wako kwenye makonteina na wengine wanakufa. Kwa hiyo niseme kwamba mkutano huu tulioufanya leo wa nchi tatu ulitanguliwa na mkutano wa wataalamu kujaribu kuangalia sababu hasa za uhamiaji haramu na namna ya kupata mbinu na njia za kukabiliana na changamoto hiyo. Kwa hiyo siku mbili hizi wataalamu wameleta mapendekezo yao, na huu ni mkutano wa juu kabisa sasa wa nchi ambao unahudhuriwa na mawaziri. Kwa hiyo kuna mapendekezo yaliyopendekezwa katika kupambana na biashara hii uhamiaji haramu ni pamoja na kuona umuhimu wa hawa wahamiaji haramu kutowapeleka mahakamani na kuwafunga magerezani, kwamba tuwe na njia mbadala tunapowasafirishe kuwarudisha kule walikotoka. Kwa hiyo hawa wa Ethiopia ambao ndio limekuwa ni kundi kubwa, tuwasafirishe warudi walikotoka, na wenzetu wa shirika la kimataifa la uhamiaji watakuwa wanasaidia sana kuhakikisha kwamba gharama za kuwarudisha kule wanakotoka zinatolewa. Lakini pia tumeangalia swala la madalali hawa, jaribu kuhakikisha kwamba madalali hawa wanasakwa kwenye hizi nchi zote tatu hizi, wanasakwa mmoja baada ya mwingine ili kuvunja mtandao. Maana haya makosa ni ya mtandao. Kisha vunja mtandao wa hawa madalali katika nchi hizi mpaka nchi ya Afrika Kusini kule, basi tutakuwa tumevunja mtandao na hivyo kumaliza kabisa, kama sio kulipunguza tatizo hili la wahamiaji haramu. Sasa kwa nchi yetu ya Tanzania ambapo Kamishna Jenerali na timu yake kila kukicha tumekuwa na matatizo hasa ya vitendea kazi na vifaa kwa sababu ya ukubwa wa mipaka. Lakini nitoe wito kwa Watanzania kwamba wahamiaji haramu hawa wasingeweza kufanikiwa kama miongoni mwa Watanzania wasingeweza kuwasaidia. Kwa hiyo waache kabisa kuwapokea na kuwasaidia kwa njia yoyote ile, iwe ni kuwapa chakula, iwe ni kuwasafirisha au kuwahifadhi kwenye jengo lolote. Wakifanya hivyo Watanzania wenzetu, tatizo hili tutakuwa tumelimaliza. Ninamwelekeza Inspector General baada ya mkutano huu kumalizika, sasa akakae sasa na timu yake ili kuyaona haya ambayo tumekubaliana haya hizi nchi tatu, tuone namna sasa ya kushughulika nayo. Na niseme Kamishna Jenerali wa Uhamiaji angalau ndani ya mwezi mmoja, sababu hatuwezi kuendelea tuna na mikutano.
Lakini hawa ambao ndio wanaofanya shughuli hii hatuwatii mbaroni. Tunaishia kumkamata dereva wa Fuso ambaye amepakia hawa wahamiaji haramu, lakini tunataka madalali wenyewe kabisa wasakwe na wakamatwe. Kwa hiyo Kamishna Jenerali wa Immigration ndani ya mwezi mmoja angalau basi kwa uchache uje na orodha ya hawa madalali, wawili watatu, hata kama tutaambiwa kwamba wako nchi nyingine na ni wenzetu, tuweze kutumia sheria tulizonazo za kuwakamata na kuwaleta ili tuhakikishe kwamba mtandao huu tunaumaliza.